Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Leo tumzungumzia Bwana Mtume Muhammad katika tarikhi yake ya kuwapeleka maswahaba katika mji wa Habasha. Kama tunavyofahamu, makafiri au Makureishi walimnyanyasa sana Bwana Mtume Muhammad na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walitumia kila njia ya adha ili tu wamnyongeshe Mtume na masahaba wake, na kila kabila likitumia pawa zake kumuonea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Waislamu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam japokuwa wanafanyiwa kila la udhia, lakini yatahammalun tilka alisaat bisabri aljamil, wakawa wanavumilia, hawakuweza kurudi nyuma, wakasimama wima kutetea Uislamu na kuendeleza Uislamu. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona zile adha zimezidi kwa masahaba wake, hali ya kuwa hawawezi kubeba japokuwa wana msimamo na kwamba wao ni wachache, akawashiria waende Habasha. Akamwambia, gureni muende Habasha ili Mwenyezi Mungu awape faraja huko Habasha. Wakagura wanaume 10 na wanawake 5, hali ya kuwa wakiongozwa na Sayyidina Uthman ibn Affan kuelekea Habasha. Sayyidina Uthman akiambatana na mke wake Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, safari ya kwanza kwenda Habasha. Wakakaa Habasha muda wa miezi mitatu, thalathata ashhur. Kisha wakarudi Makka kwa kumbukumbu nyingi ambazo kwamba tunazoelezwa si mahali pake kuzieleza sababu ya kurudi kwao Makka baada ya miezi mitatu. Walipokuja likawapata lile lile ambalo kwamba walilokimbia mara kwanza kwenda Habasha. Na walipokuja wakapata kwamba bwana wakubwa kama Umar amesilimu. Ikawa ni ausah kwa Waislamu kupata nguvu. Na ndipo maana Umar aliposilimu, mshirikuna wakasema qad intasafa alqaumu minna alyawm, neno lao ambalo kwamba walilosema. Ila tukiangalia hila zilipozidi kwa Makureshi kwa Bani Abdi Manaf, wakawa wanaongeza vitu ili wapate kupewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakukubali Bani Abdi Manaf kwa yale ambayo kwamba Makureshi walikuwa wanataka kupitia kwao wamsalimishe, yani wamsalimishe Bwana Mtume Muhammad kwa wao. Wakamuhami, walipomuhami na wakumpelekea Abu Talib kijana chao ambacho kwamba walikuwa ni mzuri kama wanavyosema, ili tu wapewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abu Talib akamwambia, ajaban lakum tu'tunani ibnakum aghdhuhu lakum wa utiyakum ibni taqtulunahu, mnawajinga sana nyinyi, niwape mwanangu muende mkamue, alafu mpe mwana wenu nimlishe, kisha baada mwisho wa siku sitakuja kumchukua. Hilo halitokuwa. Makureshi wakafikiana kumkata Bwana Mtume Muhammad na kabila la Bwana Mtume Muhammad bimaana Abdi Manaf, na kuwatoa Maka na kuwatia dhiki. Wakaandika ile sahifa, vikwazo vya kiuchumi, watolewe, wasinunuliwe kwao, wasifanyiwe biashara wao, yani wafanywe kila kitu. Kisha ule mkataba ukawekwa katika Al-Kaaba, jaufi Al-Kaaba, ili tu kutilia nguvu. Banu Abdul Manaf, Waislamu wao na makafiri wao wote walishirikiana pamoja, wakatoka katika mji wa Maka wakaenda sehemu ambayo kwamba waliokuwa wametengewa kwa sababu ya ule mkataba na vikwazo vya kiuchumi ambavyo walivyowekewa. Wafika hadi mpaka wakawa ni wenye kula miti, vyakula vikamalizika baada ya miaka mitatu, kwa sababu mkataba wenyewe uliandikwa baada ya miaka mitatu. Kwa muda wa miaka mitatu walikuwa unatumika.
Bwana Mtume Muhammad ilipofika hali kama hii, akawashiria masahaba wake waende tena Habasha mara ya pili. Wakawa ni watu 83 rajulan, 83 wanaume katika butuni Quraishin, pamoja na wanawake 17 na waliochukua watoto wao. Walipofika Habasha wakatukuzwa, wakaheshimiwa na wakanusuriwa na wakapewa hifadhi yule mfalme wa Habasha. Walipopata habari hizo, Makureishi wakawatuma watu wao na hadaya kwenda kwa Najashi ili waweze kuwasilimisha kwa wao au kuwaregesha Maka wale Waislamu. Wakatoa maneno kumwambia An-Najashi, hebu waulize Uislamu kuja na nini, waulize Uislamu wazungumzia nini Isa ibn Maryama. Jaafar ibn Abi Talib akaeleza kwa ufupi hali ambayo kwamba twaijua, yale ambayo kwamba waliokuja na Uislamu, tulikuwa ni watu twasema urongo, twasengenya, tukatana vizazi, yani maneno mengi. Kisha akaulizwa kuhusu masala ya Isa, Jaafar akamweleza. Alipopawa yale maneno na Jaafar yule An-Najashi, na hali ya kuwa kina Amr ibn al-As wako pale wangojea wapewe wale Waislamu warudi nao Maka, Najashi akawa ni mwenye kuwaambia Waislamu kwa maneno ambayo kwamba waliopewa na Jaafar, idhhabu fa antum aminun, nendeni munapotaka, muko kwenye amani, na nyinyi Makureshi rudini na hadaya zenu. Farajau ila qaumihim khaibin. Hii ndio tarikhi kwa ufupi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad iliyomfikia mpaka akawapeleka Waislamu Habasha ili kutafuta nusra kwa mfalme ambaye kwamba ni An-Najashi. Akawapeleka mara kwanza na akawapeleka mara pili kwa namna ambavyo kwamba tulivyoeleza. Yote hii ni kwamba atafuta njia ya kueneza Uislamu na Uislamu upate nguvu, na hawa mabwana wakawa na wao watafuta kila njia ya kukandamiza Uislamu, lakini Uislamu unanusuriwa na Allah Jalla Jalaluhu, ukawa mpaka leo ukatufikia sisi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.